Semaji la Kafu, habari ya wewe?
Safi kabisa.
Mambo anasemaje?
Mambo mazuri, sijui wewe.
Niko vizuri bwana, mchezo umemalizika, mmewaachia Wajelajela alama zote tatu.
Yes, ametufunga hii leo, tumepoteza alama tatu nyingine katika dimba la Sokoine, na unakuwa ni mwendelezo wa msimu mbaya ndani ya Mbeya ambapo msimu unamalizika hatujapata matokeo ya alama tatu hapa, na inakuwa ni very disappointment kwa mashabiki wetu, mashabiki wa Mbeya, mashabiki wa Nyanda za Juu Kusini ambao msimu huu unakwenda kuisha pasina kupata ladha ya alama tatu za Simba katika dimba la Sokoine.
Na huu unakuwa ni mchezo wa tatu kupoteza katika ligi kuu ya NBC. Ahmed, hii kwenu ikoje?
Ya, ni mwendelezo wa msimu mbaya ambao tumekuwa nao. Msimu huu hatujakuwa kwenye ubora wetu, kwa lugha nyepesi tumekuwa dhaifu katika baadhi ya mechi, tumepoteza hizo mechi, lakini vile vile tumekuwa hatupo kwenye kiwango kizuri cha kuwafurahisha mashabiki wa Simba, lakini tumekubali, tunasema ya kwamba mwaka huu tumeteleza, tunajipanga kwa ajili ya msimu ujao na tunaamini tutaamka very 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 strong kuhakikisha kwamba tunarejea katika ubora wetu.
Umeangalia mchezo, bila shaka umeona pia wapinzani, labda waliwazidi wapi ukiangalia vijana wako na Tanzania Prisons?
Ni commitment tu. Unajua mechi hii ya leo ilikutanisha timu mbili zenye mahitaji tofauti. Prison alikuwa na mahitaji makubwa ya kupata ushindi kwa sababu ushindi kwake ndio kitu pekee ambacho kingeweza kumnusuru, na alikuwa anapambania pumzi yake ya kusalia kwenye ligi kuu ya NBC kwa ajili ya misimu ijayo. Kama angefungwa hii leo, tungemfunga hii leo, maana yake ni kwamba asingepata mema ya NBC Premier League kwa msimu ujayo. Kwa hiyo alikuwa desire yake iko juu sana, commitment yake iko juu sana, demand yake iko juu sana. Alikuwa hakuna anachokihitaji la zaidi ya ushindi. Kwa Simba of course tungepata ushindi ingekuwa vizuri zaidi kwa ajili ya kuendelea kumwagilia moyo, lakini desire yetu, demand yetu, tukifungwa tukishinda, kunakuwa hakuna kitu kikubwa sana ambacho tumekipoteza. Kwa hiyo ukitazama vitu hivyo ndivyo ambavyo vimetofautisha mchezo wa leo.
Washabiki wamekuwa wakilalamika sana kuhusiana na kikosi cha leo, wengine wanafika mbali zaidi, wanaongea, wanazungumza maneno ambayo kwa kiangalia kimpira unahisi kama si mazuri sana. Kwa kuondoa hofu, msemaji, nini unawaambia?
Msimu umeisha, mashabiki wa Simba ni lazima wakubali kwamba msimu umekwisha kwa wanasimba. Kwa hiyo tunachokifanya hivi sasa kwa wanasimba ni kukamilisha msimu tu. Kwa hiyo tukubaliane na kila kitu, tujiandae kwa msimu ujao.
Nini sasa kinafuata baada ya hapa?
Baada hapa tunaelekea Songea kwenda kumalizia mechi yetu ya mwisho dhidi ya Mbeya Kwanza, na baada hapo timu itatawanyika, kila mmoja ataelekea nyumbani kupumzika, tukijiandaa na msimu ujao wa mashindano.
Kilio cha washabiki nilikuwa nasikia wanasema kwamba tunamtaka kocha mpya, mtangazeni, mtangazeni. Sasa anatangazwa lini kocha mpya?
Kila taasisi na taratibu zake za kufanya maamuzi, za kutoa taarifa. Hatuwezi kufanya kwa sababu tu watu wanahitaji, watu wanataka, watu wameshout, watu wamepiga kelele. Muda ukifika, kocha mpya wa Simba atawekwa hadharani. Tuwaambie tu wana Simba kwamba waendelee kuwa na subira. Kocha ameshapatikana, ndio kitu cha muhimu zaidi. Muda ukifika atawekwa hadharani na kila mwana Simba atafurahia.
Ahmed, mara ya mwisho nazungumza na wewe tulizungumzia kuhusiana na combination ya Sakho pamoja na Banda, lakini mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar ni kama kulitokea sintofahamu hapa watu kwenye mitandao, lakini na baada ya Pape Ousmane Sakho kufunga lile goli, Banda akamfuata kwenda kushangilia, lakini hakuonyesha ushirikiano, na hata ilivyotokea kati Banda amefunga goli, Sakho alimfuata, lakini inaonekana kama kuna utofauti. Labda sasa wewe utuweke wazi, kuna tofauti yoyote kati ya Sakho na Banda?
Wale ni mapacha, hakuna tofauti yote. Muda mwingine tu ni watu wanaamuaga kutafsiri kulingana na kile ambacho wanakiona, lakini Sakho na Banda ni marafiki wa kutupwa. Popote walipo wako pamoja, na niseme tu kwamba hilo ambalo linasemwa haliwezi kutokea kwa Sakho na Banda.
Gari la ubingwa umeliona wanatembelezea kombe?
Nilikuwa busy na mechi yangu sijaona.
Lakini wanasema zuri hilo.
Sawa sawa.
Shabiki wanasema umeliona zuri. Hujapita mtandaoni kabisa hiyo.
Nilikuwa busy na mambo yangu huku ya Mbeya.
Labda nimwambia nini sasa mtani, kwa sababu jana ndo kakabidhiwa kombe lake.
Kwanza tunampongeza kwa kuchukua ubingwa. Ilikuwa ni safari ndefu sana. Safari ya takriban miezi 10, amepambana vya kutosha na hatimaye amepata ubingwa. Lakini kwake yeye unakuwa ni safari ya miaka 5 ambayo amepigana na hatimaye amepata ubingwa.
Ukitazama sherehe ambazo wamefanya kwa ukubwa wake ni kwa sababu ya kiu waliokuwa nayo kwa muda mrefu ya kutafuta ubingwa. Sisi Simba tutafanya sherehe kama zile, lakini tukichukua ubingwa wa Afrika, aidha ligi ya mabingwa Afrika ama kombe la shirikisho barani Afrika. Huwezi kuwakusanya watu airport ukawajaza watu barabarani kwa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Wana Simba hawatakuelewa. Ukichukua ubingwa wa ndani, wana Simba watapiga makofi tu pap, watafurahi basi, lakini bado wataendelea kuwa na desire kubwa ya kuhitaji ubingwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo sherehe ambazo wamezifanya sisi tunazifanya kama zile tukichukua ubingwa wa Afrika. Huwezi kuchukua ubingwa wa kumfunga Ruvu sijui na Geita alafu ukafanya sherehe kama zile, ni matumizi mabaya ya rasilimali watu. Huwezi kuwakusanya watu barabarani mchana kutwa jua kali kwa sherehe za ndani. Kwa hiyo ni sherehe kubwa, tunawapongeza, lakini kwa sisi hatuwezi kufanya sherehe kama zile kwa ubingwa wa ndani. Sherehe kama zile siku tumetoka zetu huko Morocco kumfunga Esperance, tumechukua ndoo ya Afrika, ndio utaona balaa.
Kwa namna hiyo ambapo unavyosema, bila shaka Ahmed, kuna kina Moses Phiri wengi ambao watatua pale Msimbazi, kwa sababu unaona unajitapa, unajua kwamba una uhakika na wachezaji wako. Hii nini ambacho kinakupa ujasiri kiasi hicho?
Si umeona amejaa barabarani? Lakini tukichukua zetu ubingwa wa Afrika tutajaa mpaka baharini hiyo siku. Sisi ndiko ambako tunajiandaa nako huko. Wakina Moses Phiri watakuwa wengi na zaidi ya kina Moses Phiri watakuja pale Simba kwa ajili ya kuja kuifanya kazi ambayo wana Simba tunaitaka. Tuna desire kubwa sana ya kufanya vizuri msimu ujao, na sio loko tu, unajua hatuangalii zaidi hapa, tunaangalia mbele. Kwa hiyo lakini huwezi kufika mbele kama huku ndani hujafanya vizuri. Kwa hiyo tunakwenda kufanya usajili babu kubwa, maboresho mazuri, na tunaamini tunakwenda kutengeneza timu superb sana for the next seasons.
Shukrani sana.
Umemaliza bwana?
Nimemaliza. Una lingine bwana? Kwa wana Simba basi lolote.
Hapana, tukamwagilie moyo tu.
Wana Simba sasa unawaambia nini?
Ya wana Simba wa nchi nzima niwaambie tu kwamba msimu umemalizika kwa upande wetu, msimu umekwisha. Tumesalia na mechi yetu moja dhidi ya Mbeya Kwanza, tunakwenda kuimalizia hiyo. Baada ya hapo tunaanza mikakati kwa ajili ya msimu ujayo. Mechi ambazo zimesalia hizi ni kwa ajili ya kumwagilia moyo. Kwa hiyo tukishamaliza hapa kumwagilia moyo, tunaanza kutengeneza timu, na niwaahidi tu ya kwamba tunaenda kutengeneza timu bab kubwa sana.
Watu wana wasiwasi bwana Sakho imekuwa anazungumzwa sana kuuzwa kuuzwa, na watu wanasema lisemwalo lipo kama halipo laja. Hebu tuweke sawa kwenye hili.
Na mchezaji mzuri lazima azungumzwe kuuzwa. Yaani huwezi kuwa na wachezaji kama umewazaa wewe wala hata hawahusishwi na timu yoyote ile. Lakini Sakho unamsikia anatajwa huko, anatajwa huko, anatajwa huko sababu ya quality yake. Na sisi kama Simba tuna enjoy kuona wachezaji wetu wanahusishwa na vilabu mbalimbali, lakini kwa sasa kama itakuja ofa nzuri tutaiangalia, kwa sababu sisi philosophy yetu kama Simba tunafanya biashara ya mpira wa miguu, na biashara ya mpira wa miguu huwezi kung'ang'ania mtu. Kama bei imefika nzuri, unafanya biashara, unaingia sokoni, unatafuta watu wengine, unaweka ndani ya timu yako, unaendelea kufanya vizuri.
Kwa kuna mazungumzo huko yanaendelea.
Kwa sasa hapana. Ofa ya Sakho tushaweka wazi, ilikuja kutoka Sudan na ilikuwa very big offer, lakini muda haukuwa rafiki kufanya hiyo biashara, ikawa rejected. Lakini kwa sasa hakuna ofa nyingine.
Haya, shukrani.
Kuna baridi Mbeya.
Bwana wewe unaona ninavyotetemeka?
Tunafanyaje sasa?
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.